Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo. Bado tunaitazama Biblia na katika Biblia tunayatazama matukio mbalimbali yaliyoandikwa katika Biblia. Na leo tumelifikia tukio jingine. Ni tukio la kushangaza, ngoja ulisikie. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, na yeye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani. Wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More. Amen. Hapa tunamkuta mtu anaitwa Abraham. Abraham ndiye Ibrahimu. Jina lake lilikuja kubadilika baadaye. Huyu alikuwa anaishi katika nchi ya Haran. Haran leo tunaweza kuita kule Iraq ya sasa, katika miji yake mmojawapo. Sasa akiwa kule, Mungu akamtokea akamwambia, ondoka katika nchi hii, nenda katika nchi ya Kanaani ukaishi huko. Nchi ya Kanaani hakuwahi kuifika wala hakuwahi kuiona wala hata habari zake, labda alikuwa amesikia kwa mbali. Basi huyu mtu alikuwa wa ajabu, akaitii sauti ya Mungu, akamchukua mkewe na mali zake na watumishi wake, akaenda katika nchi ambayo Mungu alimwambia atampa. Hili ni jambo sio la kawaida, sio jambo la kawaida. Lakini Mungu akawa amemwahidi. Labda hiyo ndio sababu iliyomfanya Abraham aondoke, kuacha jamaa, ndugu zake na watu wake na kuondoka. Yawezekana kwa sababu ya ahadi hizi. Mungu akamwambia, nami nitakubariki. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Hiyo ni ahadi ya kwanza. Halafu anasema nitakubariki. Hiyo ni ahadi ya pili. Na kulikuza jina lako ni ahadi ya tatu. Halafu nawe utakuwa baraka. Kwa hiyo ameahidiwa mambo makubwa matatu. Anasema nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, yani kuwa wengi. Halafu na nitakubariki. Halafu anasema nitalikuza jina lako, yani jina lako litajulikana mahali pengi duniani. Labda sababu hizo ndizo zilipelekea Ibrahimu akaamua kwenda katika, si hilo tu, lakini akasema nami nitawabariki wakubarikio. Ahadi nyingine anasema nitawabariki wakubarikio, akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Hii ni ahadi labda ndio iliyomvuta Abraham kuamua kutoka katika nchi yake akaenda katika nchi ya Kanaani. Je, ukikutana na Mungu leo anakuambia hama kwenye nyumba unayoishi. Niende wapi baba? Ambia wewe nifuate, utakuwa tayari? Akikwambia acha hiyo kazi unayofanya, nitakupa kazi nyingine, je, utakuwa tayari kuacha hiyo kazi ukaenda kufanya kazi atakayokwambia?
Hili halikuwa jambo rahisi kwa Ibrahimu pia. Usifikiri maongezi haya yalikuwa madogo kama yalivyo hapa. Haya maongezi yalichukua muda mrefu mpaka Abrahamu anakuja kuelewa baadaye. Ilimchukua Mungu muda kumwelimisha, kumfanya aelewe. Nami nakwambia, ikitokea sauti ya Mungu ikikwambia acha hicho unachofanya, njoo ufanye hiki ninachotaka ufanye, lazima uulize maswali. Nini nitapata basi? Mungu atakachokwambia atakwambia atasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, nitakubariki na kulikuza jina lako, nawe utakuwa baraka. Kwa hiyo Mungu anachotamani sana, anapokuita anatamani akukuze, akufanye kuwa taifa kubwa. Maana yake akuongeze, akuzidishe na kukubariki. Kukubariki maana yake kukupa heri njema katika maisha yako, kukufanya mwenye heri katika dunia hii. Lakini na anataka pia alikuze jina lako, yani kulifanya jina lako lijulikane mbali, lijulikane mbali kama ilivyo leo watu wengi wameshajulikana mbali na wamefika mbali. Nini? Kwa sababu walikubali wito wa Mungu. Je, upo tayari kuitika wito wa Mungu? Sijui kwa upande wako, lakini mimi nimeitika mwenzio, niko hapa kumtumikia Yesu na sina shaka. Hata leo akiniambia atakachoniambia, niko tayari kufanya anachoniambia. Sijui kwa upande wako, lakini kumtumikia Mungu kuna neema, kuna faida. Wote ambao wamekuwa wakimtumikia Mungu, pamoja na changamoto wanazokutana nazo, pamoja na changamoto wanazopitia, lakini ziko neema, ziko baraka za Mungu, iko kuinuliwa, iko kuzidishwa. Kuna heri nyingi zilizomo ndani ya utumishi wa Mungu. Karibu katika utumishi wa Mungu. Usikatae sauti ya Mungu ikikuita. Tika, fanya cha Mungu. Unaweza ukaangalia ukasema, sasa itakuwaje? Hakuna cha itakuwaje. Mungu anajua itakavyokuwa. Unaweza kusema, sasa hapa mbona nitapata hasara? Hapana, Mungu anajua kwamba unaweza ukapata hasara. Kwa hivyo usiogope, usiogope wala usiwe na wasiwasi, maana Mungu anajua kwamba wewe unaweza kupata hasara. Kwa hiyo hata kuingiza katika hasara, lakini hata kuingiza kwenye faida. Bwana awe upande wako akubariki kama alivyomwahidi Ibrahimu baba yetu, vivyo ahadi hiyo na wewe inakuhusu kama ukikubali. Kwa jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nakubarikia nikiamini umeelewa. Amen.